Twende sasa kwenye zile shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika kuelekea kilele.
Aha, shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika kuelekea kilele cha maadhimisho, kwa kuanza na kata ya Utengule, hii itakuwa ina shughuli ya kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima, ambapo hii shughuli itafanyika tarehe 1 mwezi wa 3 2026.
Mm.
Wahusika watakuwepo ni maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii na watendaji wote pamoja na wananchi wote. Na kwa kata ya Maguvani kutakuwa kuna shughuli ya kufanya usafi soko la Matema, ambapo shughuli hii itafanyika tarehe 3 mwezi wa 3 2026. Wahusika ni maafisa maendeleo, maafisa ustawi, watendaji wote na wananchi wote. Kwa kata ya Kitandililo, shughuli itakayofanyika ni kufanya usafi kituo cha afya cha Kitandililo, ambapo ni tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Kwa kata ya Majengo kutakuwa na kugawa taulo za kike kwa wasichana pale Mkulima Sekondari, ambapo ni tarehe 4.
Mkilima, eh?
Mkilima Sekondari, ambapo ni tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Kwa kata ya Mloa kutakuwa kuna kupanda miti pale shule ya sekondari Mloa pamoja na Idofi na pale hospitali ya Mloa na kufanya usafi hospitali ya Mloa, ambapo eneo ni hapo ni kituo cha afya ni hospitali ya mji Makambako na ofisi za kata pale, ambapo shughuli hii itafanyika tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Kwa kata ya Kitis kutakuwa kuna kufanya usafi pale zahanati ya Kitis, ambapo ni tarehe 5 mwezi wa 3 2026. Kwa kata ya Makambako kutakuwa na shughuli ya kupanda miti kituo cha afya na ofisi ya kata, ambapo ni tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Na kwa kata ya Mwembetogwa, ambao ni kata mwenyeji wa maadhimisho haya, itakuwa na shughuli ya kufanya usafi pale zahanati ya Mwembetogwa tarehe 6 mwezi wa 3 2026. Na kwa kata ya Liamkena kutakuwa kuna kufanya usafi kituo cha afya pale Liamkena, ambao ni hiyo tarehe 6 mwezi wa 3 2026. Kwa kata ya Kivavi kutakuwa kuna kufanya usafi soko la Magegele tarehe 5 mwezi wa 3 2026. Itatangulia kufanyika kabla ya kilele chenyewe ambao ni tarehe 8 mwezi wa 3.
Sawa sawa. Aha, mpaka tarehe 5 hiyo. Kuhusiana na tarehe 6?
Tarehe 6 ni kongamano la wanawake ambalo litafanyika pale ukumbi wa Green City, ambapo ni wanawake wote wanakaribishwa na tutakuwepo na wale wanawake waliofanikiwa, wale wajasiriamali na wafanyabiashara ambao watakuwa wanatusaidia kunini kuwainua wale wanawake wengine kwa kuwaelezea kwamba tulianzia hapa tukaenda hapa hivyo.
Mm. Mm. Okay, sasa uko kwenye hiyo hao wanawake ambao ni wajasiriamali waliofanikiwa, kwamba wao watakuwepo kama kielelezo, ila wajasiriamali wote wanaruhusiwa kuwepo au watakuwepo hao waliofanikiwa peke yao?
Ndio. Tumesema wanawake wote. Kwa hiyo kuna wajasiriamali wote, wanawake wote walioko kwenye majukwaa, walioko kwenye vikundi vyote, vikundi vya kijamii na wananchi wote kwa ujumla.
Na okay.
Kwa hiyo wale ni kama kielelezo.
Nimekupata sasa. Okay.
Ndio.
Na hao wanawake ambao ni wajasiriamali waliofanikiwa, mnawatoa wapi na mnatumia vigezo gani pia?
Ndio. Aha, namna ya kuwapata, tuliwapata kupitia si wafanyabiashara wanakuwa wanafahamika kwamba kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Kwa hiyo tuliwaomba kama inawezekana, tunaomba mtusaidie kwenda kutoa kama kuhamasisha wanawake wengine.
Mm. Mm.
Kwa kweli walikubali, wakasema tuko tayari hiyo tarehe 6.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwenye ili mtu aweze kuhudhuria, huyu mjasiriamali apate nafasi ya kuweza kuhudhuria, anatakiwa awe amekidhi vigezo gani?
Ndio. Mjasiriamali ni vigezo hakuna, ni mradi tu awe ni mwanamke. Ndio maana awali nilisema wanawake wote.
Mm.
Kwa hiyo haijalishi na hali ya juu au hali ya chini au hali ya kati, ni wanawake wote kwenye kata zote.
Kuna kiingilio?
Kiingilio hapana, ni bure.
Okay, kwa ni bure.
Mm.
Sawa sawa.